Dini yake itaanguka, lakini inshallah kuna watu watakuja kuinua hiyo dini na kuelekea mbele. Sisi tushapita sehemu nyingi na tushakutana na changamoto nyingi, kwa sababu ni watu ambao tunajaribu kutafuta kila solution ya watu, hususan katika mambo ya madrasa pamoja na sehemu nyingine za kufanyia ibada. Lakini cha ajabu zaidi, ndugu walimu pamoja na hao walimu ni majaji na wazee baadhi yenu huko nyuma, jamani, jambo la dini tunalifanyia mzaha, kwa sababu laiti tungelijua thamani ya Qur'ani, Qur'ani hii, Qur'ani ambayo sisi tunaiona ni Qur'ani, enzi ambazo za mitume pamoja na maswahaba sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanafikia wakati manake Qur'ani yani hawatamani hata iwatoke katika vifua vyao. Lakini pia kuna mwanachuoni mmoja alikuwa yeye mama yake anapomtoa katika sehemu ya kwenda kutafuta ilmu hususan hii ya kidini, basi alikuwa anamwandalia mazingira mazuri, mazingira mazuri ya mavazi na mazingira mazuri ya imani yake. Lakini leo imefikia wakati wazee tunawaleta watoto chuoni kana kwamba hatujali lolote kuhusu dini. Mtoto anakuja mchafu, watoto wanakuja hawapo katika mazingira mazuri, lakini wewe mzee unashindwa kusimamia haki ya mtoto wako, lakini pia unashindwa kusimamia haki ya dini yako. Lakini kumbuka kuwa kila kitu unachokifanya utakwenda kuwa masul mbele Allah. Unaidharau dini yake, lakini pia tunaudharau utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama atakwenda kuwadharau wale wote ambao walaudharau utajo wake ambao ni Qur'an. Pia Allah atawafufua katika hali ya kuwa vipofu, wakati duniani walikuwa wanaona. Kwa nini wa hivyo? Kwa sababu jambo la dini tunalifanyia mzaha. Mimi nashangaa kweli, mimi sijawahi kwenda sehemu nikakuta wazee kama hivyo, wa kiume hata hawapo huku. Hivi kweli jamani, dini ya Allah hii kweli tunataka ifike mbele, wakati tunajua kuwa hii elimu ya sekula ambayo sisi tunawapeleka watoto wetu mashuleni kusoma, kwenda kufanya mambo mbalimbali ya kidunia, tunawaandaa watoto. Lakini pia mwalimu wa skuli anapokuambia mzee, pengine mtoto wako anapewa risala, bwana rudi nyumbani katafute pesa uje hapa, basi wewe wallahi summa wallahi, wewe mzee utapiga mbio haraka iwezekanavyo ili uweze kwenda kuitafuta ile pesa mwanao apate kusoma asije akafukuzwa shule. Lakini jambo la dini, mwalimu akikwambia lete 200 tu, wewe unakimbia, wakati hakuna thamani yoyote, hakuna thamani yoyote ya mtu yoyote awezaye kuilipa dini ya Allah. Hakuna, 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 hakuna. Na ndio maana nakumbuka kuna kisa kimoja, nafikiri ilikuwa ni Saidina Ali kama sikosei, alisema kama yoyote yule atakayemfundisha herufi moja miongoni mwa herufi za Qur'ani, moja tu, kwa sababu tukisema moja maana yake si lazima, mfano alif lam mim, hizi ni tatu. Kwa hiyo ile alif tu, basi yeye yuko tayari hata awe mtumwa kwake, kwa kuonesha kuwa wale walijua thamani ya Qur'ani, lakini sisi tunaifanyia utani na tunaifanyia mzaha. Leo kuna hafla hii, wazee wangu watukufu, Allah wabariki walokuja inshallah, na wasiokuja Mwenyezi Mungu awatie tahfifu inshallah, wajue hii thamani ya elimu, kwa sababu unapomsitiri Muislamu mwenzako katika jambo la elimu, Allah ataenda kukustiri wewe siku ya Kiyama, ambayo siku ambayo haina stara yoyote isipokuwa ni stara ya Allah. Lakini leo tunashangaa kuwa wazee wanakuwa wako kipao cha mbele katika maendeleo ya kidunia, lakini njia ya Allah wanaipuuza na kuifanyia mzaha. Kumbuka kuwa wewe utaenda kuwa masul, kwa sababu kila unachokifanya kinaandikwa na kinarekodiwa. Hakuna sababu ya wewe kwenda kujitetea mbele ya Allah. Unafanya mzaha wakati elimu ya dini ya Allah huwezi kulipa, huwezi kulipa, lakini kwa kutokana na hushuu zako za kinafsi unafanya yale ambayo yalikuwa hayapaswi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, napenda kuchukua nafasi hii kuwanasihi wazazi juu ya suala la Qur'ani, juu ya suala la dini. Jamani, dini tusifanyie mzaha. Unapofanya mzaha katika dini, basi ujue unafanya mzaha na Mwenyezi Mungu, na unapomdharau Allah, na yeye ataenda kukudharau yaumul kiyama, kwa sababu hii Qur'ani imeanzishwa, yani Allah kaiumba, kaileta miaka mingi sana iliyopita, lakini kwa kutokana kuwa haiko thamani ya kushuka mpaka leo tunaenda nayo alhamdulillah. Hata kama tutajaribu pengine kupinga au pengine kufanya jambo lolote ambalo litaharibu Qur'ani. Qur'ani huwezi kuiharibu, utajiharibu wewe mwenyewe, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu Allah akishasema kama yamekamilika, hakuna hitilafu yoyote itakayotokezea. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tusidharau utajo wa Allah, tusidharau dini ya Mwenyezi Mungu, lakini pia tuipe thamani na tuwajali walimu, kwa sababu wao wanapitia mengi katika changamoto, ambayo changamoto hizo zinaweza kuwafikisha katika malengo yao, lakini nyinyi wazee ndio mnakuwa sababu ya wao kuharibikiwa kufika katika malengo. Lakini la mwisho nataka niseme hivi, inshallah napenda kutoa ushauri kwa walimu. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki. Inshallah siku nyingine mtakapokuja kufanya mashindano, ingependeza zaidi ikiwa kama hawa ambao washiriki mkawatafutia vitambulisho maalum, kwa sababu msifanye kama hali ya kibubusa, hata kama hamna kitu, lakini inshallah mazali Allah katuleta, basi inshallah tutashikana mpaka pale ambapo Allah atatuondosha katika dunia. Na inshallah napenda kusema hivi la mwisho katika hayo masuala yenu ambayo mnayosema, inshallah mimi nitakapotoka leo biidhnillah nitajua nini nifanye kwa ajili ya Allah inshallah, kwa sababu ni jambo la Mwenyezi Mungu. Hatusemi kwa kujisifu wala hatusemi kwa kuwa tunataka kitu kwenu, hamna, isipokuwa tunafanya mujue kama sisi tumealikwa, lakini tunathamini hichi kitu. Nyinyi mna watoto hapa mnashindwa kukithamini. Kwa hiyo kumbukeni kuwa kila kitu utakachokifanya utakwenda kuulizwa. Kwa hiyo yangu ni machache. Nipende kuchukua nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi Sheikh Farid. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie naye tahfifu azungumze yake machache inshallah biidhnillah. Sheikh, karibu sana.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah. Kwa hakika mimi si mzungumzaji wala sina maneno mengi ya kuzungumza, ila napenda kutoa shukrani zangu kwa nyote waliofika hapa, mliohudhuria hapa, katika wanafunzi na walimu na wasaidizi na walioalikwa pia. Kweli mmejitahidi ndugu zangu, na insha Allah Mungu atakuongezeni la kila la kheri, atakuzidishieni la kheri. Mmejitahidi sana, nimefurahi sana kuona juhudi zenu. Basi hivyo ndio, sina mengi zaidi. Asanteni sana.